Makofi mazuri na tumwambie abarikiwe sana, ametuongoza vizuri. Naitwa Priska Ngaruiya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo na kukaribisha katika nyumba ya Baba, ujisikia kwamba mahali ambapo panafaa mbele ya uwepo wa Mfalme, where everybody is somebody. Bwana asifiwe. Mahali ambapo ni Jesus Healing Center, ambapo utapokea uponyaji wa kila aina. Kwa hivyo ukiwa mahali pale, kama unajisikia hauna nguvu, kuna uponyaji wa kupokea nguvu mpya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wanakwaya hawako. Hawayuko, ninawaona, si nimewahesabu nikaona ni wangapi? Oh, muko. Nilikuwa nataka kuwanyima hata second service. Juu ninaona wamelala. Wanakwaya wamelala. Wameamuka. Oh, si tuwachangie makofi wale wamefika. Hatuambie wabarikiwe sana. Imefika wakati wa kusikia neno la Mungu. Ningelipenda uenende mbele zake huyu Mungu, kwa sababu alikuamsha asubuhi ya leo, akakupa neema na kibali cha kufika mbele zake. Mwambie ya kwamba umefika, anene na moyo wako, maana yu tayari kukunenea katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu, twakuheshimu, twakuinua, tunasema ni asanti asubuhi ya leo, maana ni asubuhi ambayo umeifanya na ili tukuabudu, tukushujudu. Asanti kwa vile umetuleta Bwana, tunajua ya kwamba una kusudi jema juu ya maisha yetu. Twajiachilia mikononi mwako, ukanene na mioyo yetu katika jina la Yesu. Tuomba Roho Mtakatifu akaendelee kutawala, akaendelee kuchukua ushukani katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako twamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukamtumie kama chombo cha dhamana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Twaomba Bwana ukaendelee kututembelea katika kila hali, maana ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja tumkaribishe mtumishi wa Mungu.
Amen. We may be seated in the presence of the Lord. I take this opportunity to greet you all in the name of Jesus, our uni. Yes. Jack, can you come so that we can continue together in the name of Jesus? Yes. I take this opportunity to bless the name of the Lord for enabling us to be here this morning,
Yeah, nachukua hii fursa kumshukuru Bwana kwa kutusaidia kuwa hapa asubuhi ya leo.
even as we reach to the climax of our revival today,
Hata tunapokaribia tamati ya ufufuo wetu siku ya leo.
because we have been here for the last 2 days.
Tumekuwa hapa kwa siku mbili zilizopita.
Since Friday, God has been speaking to us concerning keeping the fire of the altar burning.
Tangu siku ya Ijumaa Bwana amekuwa akitunenea kuhusu kuendeleza moto wa madhabahu kuwaka.
That is what God has spoken to us.
Hiyo ndiyo mada tumekuwa tukinenewa na Mungu.
And it is good because all those people who are present,
Na ni vyema kwa sababu wote waliohudhuria
God has been ministering to us in an individual or in a personal way.
Bwana amekuwa akiwanenea kwa njia ya kibinafsi.
And I know that even as we come towards the conclusion of our
Na ninaamini hata tunapotamatisha siku ya ufufuo leo, Bwana atatubariki kwa jina la Yesu.
revival today, God is going to bless us in the name of Jesus. This morning, I want us to read the word of God in the book of 1 Thessalonians chapter 5 and verse 19.
Asubuhi ya leo tutasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:19
Verse 19, and also we read Ephesians chapter 4 and verse 30.
na pia Waefeso.
We have been talking about keeping the fire of God burning.
Tumekuwa tukinena kuhusu kuendeleza moto wa Mungu kuwaka.
But today, I want us to confront the threat to that fire.
Lakini leo nataka tuangalie changamoto za huo moto.
Just as much as God has been speaking to us that we should keep the fire burning,
Licha ya kuwa Mungu amekuwa akitunenea kuhusu kuendeleza moto kuwaka,
the theme of my message today, this morning, is the fire extinguishers.
siku ya leo ninataka kunena kuhusu mambo yanayozima moto.
So we read together as it appears in your Bible. The Bible says in the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 19,
Wathesalonike wa kwanza 5:19.
Do not quench the Holy Spirit. Do not quench the Spirit.
Na usizime Roho Mtakatifu.
Msimzimishe Roho.
Msimzimishe Roho.
Ephesians chapter 4 and verse 30.
Waefeso 4:13.
Ephesians 4:30.
Waefeso 4:30, samahani.
The Bible says, and do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you are sealed for the day of redemption.
Biblia inasema ya kwamba msimhuzunishe Roho wa Mungu yule ambaye mlifungwa naye kwa siku ya ukombozi.
Yes, today I'm saying that we have been talking about keeping the fire of God burning.
Tumekuwa tukinena kuhusu kuendeleza moto wa Mungu kuwaka.
But today we want us to confront the threats to that fire.
Lakini tunataka tuangalie mambo ambayo yanazima huo moto.
And I know that God is going to bless us even as I use this as an illustration.
Ninaamini Mungu atatubariki hata ninapoweza kuashiria kwa kutumia hivi vifaa.
Now, this is the fire, and I want to light up this fire.
Nataka kuwakisha moto hapa.
And I want to use it as an illustration. It is just for illustration purposes.
Na ninataka kutumia kuelezea.
That we want to use this as the fire.
Na tunataka kutumia kama mfano.
This is a literal fire.
Na huu ni moto halisi.
The fire that we normally use at home.
Moto ambao tunatumia nyumbani.
So here we have the fire.
Na kwa hivyo tuna moto hapa.
God has been telling us to keep the fire of the altar burning.
Bwana amekuwa tunaendelea kuendeleza moto wa madhabahu kuwaka.
And I want to use this as a good illustration.
Nataka kutumia kama mfano mzuri.
That today the theme of my message is fire extinguisher.
Na kichwa cha siku ya leo ni mambo yanayozima moto.
We want to look at the threat of the fire.
Tunataka kuangalia mambo tishio za moto.
I have several threats here.
Na kuna mifano baadhi ya mambo hapa.
Number one, I have the threat that I call the,
Na mfano wa kwanza
si tuseme the threat of sand.
ni mchanga.
Yes, I have the threat of the sand.
Na mfano wa kwanza ni mchanga.
I can use this, and I know I already have put off the fire.
Na ninaweza kuzima huo moto.
That is one of the threat of fire.
Huyo ni tishio moja ya moto.
Again, we have another threat.
Na tuna mfano mwingine ambao pia ni tisho kwa moto,
Because already the fire is off.
ambayo itazima moto.
Yes, the fire is already off.
Moto ushazimika.
Saidia kuhakikisha hiyo ipepete. Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
Yes, I am talking about the fire extinguisher.
Nataka nanena kuhusu zima moto.
And I have also another fire extinguisher.
Na nina zima moto lingine.
Putting this fire off does not require much effort.
Kuzima huu moto haihitaji nguvu nyingi sana.
It's just kupuliza tu inazima.
You just spray the fire extinguisher.
I just put it off through the fire extinguisher.
Inazima kwa kutumia zima moto.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
That is a fire extinguisher.
Hiyo ni zima moto.
Yes, toa hiyo uweke kando, toa hiyo niweke tu kando. Nataka uwashe. Yes, utoe hizi ziwezi waka kwa sababu already. Haya, washa, washa kwa sababu nataka kumalizia kwa haraka haraka. I'm speaking about the fire extinguisher.
Nanena kuhusu mazima moto.
Because we have dwelt so much on how to keep the fire of the altar burning.
Tumenena jinsi ya kuendeleza moto wa madhabahu kuwaka.
But today we must confront the threat of that fire.
Lakini leo lazima tunene kuhusu tishio za hiyo moto kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I have another threat of fire.
Na tishio lingine la moto,
And I know that we have been using it over and over.
na najua tumekuwa tukitumia kila wakati.
This is water.
Haya ni maji.
This is water.
Haya ni maji.
And we can put the fire off.
Na tunaweza kuzima moto,
And definitely that fire is off.
na bila shaka moto umezimika.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
Yes. Thank you, because already it has lit up and I want to use that as an illustration.
Nataka kutumia sehemu ambayo imebaki.
Again, I have another threat of this fire.
Na nina tishio lingine la moto.
I can cover this fire
Ninaweza kufunikia huo moto
and immediately I put it off.
na bila shaka utazima.
Thank you so much. Because of that, now you can get rid of it, because people have now understood that a fire has some threats.
Asante, watu wameelewa kwamba moto una tishio, baadhi ya tishio.
Just as the literal fire has enemies,
Kama vile moto ulivyo na maadui.
the enemy of the water, The enemy of the sand.
Adui ya kwanza ni maji, adui wa pili ni mchanga,
The enemy of the carbon dioxide.
adui wa tatu ni zima moto.
What is filled in that fire extinguisher is carbon dioxide.
Kile ambacho kiko hapo ni carbon dioxide.
So does the spiritual fire.
Na hata moto wa roho
There are fire extinguisher.
kuna mzima moto,
And if they are not confronted, they will quench the fire of the Holy Spirit.
na kama hatutaweza kukabiliana nazo, zitazima moto wa Roho Mtakatifu,
They will put out the flame of God in our lives and in our churches.
zitazima moto wa Mungu katika maisha yetu.
So the sobering reality
Kwa hivyo ukweli wa mambo ni ya kwamba,
is that it is not always the devil who extinguishes the fire in us.
si kila wakati eti ni shetani anazima moto ndani yetu.
Tell your neighbor, sometimes we do it ourselves.
Ambia jirani yako, sisi wenyewe wakati mwingine tunazima moto.
It is not always the devil, because the devil is always there to be blamed.
Sio kila wakati ni shetani, kwa sababu shetani yako hapa kulaumiwa.
But not that I am advocating for the devil, but I am saying that it is not always that the devil is the threat.
Lakini tusahau sio kwamba shetani, sio kila wakati eti shetani ndiye adui.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Sometimes we do it ourselves.
Wakati mwingine tuwazima moto sisi wenyewe, na tuwazima kwa njia gani?
Now, how do we do it ourselves? Number one,
Na njia ya kwanza
through what we call the sin compromise.
ni kupitia kutenda dhambi.
The sin compromise.
Kupitia dhambi.
The sin compromise is the water of the flesh.
Kupitia dhambi ni maji ya kimwili,
Just like how I have put off the fire using the water.
kama vile nimezima moto kutumia maji.
Galatians chapter 5 and verse 17. Galatians chapter 5 and verse 17.
Wagalatia 5 mstari wa 17, Biblia inasema hivi:
This is what the Bible says. For the flesh desire what is contrary to the spirit.
na mwili unatamani kile ambacho ni kinyume cha roho.
The desire of the flesh is contrary to the spirit.
Matamanio ya mwili ni kinyume na roho.
For the flesh desire what is contrary to the spirit.
Mwili unatamani kile ambacho ni kinyume na roho, na roho kushindana na mwili,
And the spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other.
kwa maana hizi zimepingana,
So that you are not to do whatever you want.
hata mwezi kufanya mnayoyataka.
Nothing douses the flames of God faster than the sin that is tolerated.
Hakuna mambo ambayo yanazima moto wa Mungu kama dhambi ambazo tunakaa ndani yetu.
There is sin that is tolerated.
Kuna dhambi ambazo tunaficha ndani yetu.
Bible says in the book of Hebrews chapter 12 and verse 1.
Waibrania 12 mstari wa kwanza.
Hebrews chapter 12 and verse 1.
Waibrania 12 mstari wa kwanza.
We can see that verse, and this is what it says.
Na maandiko yasema hivi,
Hebrews chapter 12 and verse 1.
Waibrania 12:1,
Kindly, we didn't time, we do it quickly in the name of Jesus. The Bible says, for the Hebrews, I'm saying Hebrews chapter 12 verse 1. And you need to be quick one, sharp one. Kindly, don't waste time. Hebrews chapter 12 and verse 1, this is what the Bible says. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinder us and the sin that is so easily entangle us.
basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi iliyotuzunguka.
There is a sin that the Bible refers to, the sin that so easily entangle us.
Biblia kuna mambo inayotaja kwamba ni dhambi zilizotuzunguka,
I am saying this, that the sin compromise is the water of the flesh that can put the fire of God in us.
ni dhambi ambazo tunakubalisha, ni maji ya kimwili ambayo huzima moto wa Mungu.
There is what we call the compromise.
Kuna mambo ambayo tunaruhusu,
Compromise is the bucket of cold water
ni ndoo ambayo ina maji baridi
that kills passion, joy, and power in us.
ambayo inanyonya nguvu na hata furaha ndani yetu.
The moment you compromise in your life,
Wakati unaruhusu dhambi ndani yako, unaruhusu dhambi,
you compromise. The compromise results in killing the passion you had for God.
inaleta kupiga hata kupigana na nguvu za Mungu ulizokuwa nazo na furaha uliyokuwa nayo ndani ya Mungu
It results to killing the joy you had for God. It results to killing the power you had for God.
na kuwa nguvu ulizokuwa nazo za Mungu.
And that is what we normally refer to as the hidden sins.
Na hayo ndiyo tunaita dhambi zilizofichika.
Tell your neighbor they are the hidden sins that you normally commit, that you normally do when nobody is seeing you.
Kuna dhambi zilizofichika ambazo unatenda ya kwamba wakati hakuna mtu anayekuona.
People nowadays, as a result of what we call the access to social media,
Siku hizi kwa sababu watu wakuweza kutazama mambo mengi,
they can access everything. They can access anything just but by the press of a button.
wanaweza kutazama na kufikia kila kitu kwa kufinya tu kitone.
People are watching pornography.
Watu wanatazama filamu ambazo ni za ngono, hata wanafanya uongo,
People are being dishonest. People, they are good gossipers.
hata wanaubea,
People are full of a lot of bitterness.
wamejawa hata na machungu na hasira.
Tell your neighbor, neighbor, small compromises.
Ambia jirani, dhambi unazoruhusu na kuzipa nafasi, dhambi unazozipa nafasi.
That small compromises. The Song of Songs call it the little fox.
Wimbo ulio mwema unauita mbweha wadogo.
Song of Songs chapter 2 verse 15, it calls it the little fox.
Wimbo ulio mwema mlango wa pili 15.
And the writer of that book, who happens to be Solomon,
Na mwandishi wa hicho kitabu ni Suleimani.
he says this word, catch for me, catch for us the little foxes that ruins the vineyard.
Na utushikie mbweha wadogo ambao wanashambulia shamba.
Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyards and our vineyard that are in bloom.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
So there are little foxes that can keep the fire of God off.
Kuna mbweha wadogo ambao wanaweza zima moto wa Mungu, na hao mbweha wadogo huja kwa njia mbalimbali, huja kwa njia mbalimbali, huja kwa njia mbalimbali, na akiwa na lengo moja, kuzima moto wa Mungu maishani mwetu.
And these little foxes come in different version, come in different style, come in different ways, with one objective: to keep the fire of God in us off. Let your neighbor be on guard.
Ambia jirani yako na jihadhari, kwa sababu mbweha wadogo
Because the little foxes, if you allow, if you entertain the little foxes, the little foxes as just small things that you normally assume that they are not dangerous.
ukiwaruhusu maishani, hao mbweha wadogo ni mambo madogo ambayo unachukulia kwa mzaha na ambayo ni hatari, na mwishowe
But by the end of the day, they cause a great havoc.
wanaleta hatari kubwa.
Because just as a farmer expects some harvest,
Kama vile mkulima anatarajia mavuno,
one of the things that he does that harvest is the little foxes.
jambo la kwanza ambalo huzuia mazao ni mbweha wadogo.
And I am saying this, that may God help us to catch the sins in our life.
Bwana atusaidie kushika dhambi tulizoficha.
We catch the little foxes.
Mbweha wadogo.
The little foxes can be half-hearted worship.
Mbweha wadogo wanaweza kuwa ni ibada ambayo haijakamilika.
People are worshiping God half-heartedly,
Watu wanamwabudu Bwana kwa kutokamilisha,
rather than full-heartedly.
pasipo kwa kujitoa mhanga.
When it comes to service, your service to God, you must do it as if you will never do it.
Ikija ni ibada yako kwa Mungu, lazima uifanye kwa nguvu zako zote.
You must worship God as if you will never worship Him again.
Umwabudu kana kwamba hutamwabudu tena,
You must praise God as if you will never praise Him again.
umsifu ya kwamba hautamsifu tena.
So half-hearted worship is just a little fox that you need to take hold of.
Ibada isiyokamilika ni mbweha wadogo, na unafaa kuishika.
Because if you don't take hold of that fox, it will ruin your vine.
Pasipo na kushika huyo mbweha, ataharibu mzabibu wako.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
There is what we call the prayerlessness.
Na kuna hali ya kutoomba.
We have had just concluded the prayer month.
Tumetamatisha mwezi wa maombi.
Turn to your neighbor, neighbor, muulize neighbor.
Uliza jirani yako,
How many days did you attend the prayers?
ulihudhuria maombi siku ngapi?
Muulize tu, how many days?
Ulihudhuria siku ngapi?
You had it over on this altar being announced.
Ulisikia kitangazo kwa haya madhabahu
And it was emphasized.
na hata ikatiliwa mkazo, ikatiliwa mkazo, ikasisitizwa kila mara.
And it was emphasized over and over again. But how many days did you made to come?
Siku ngapi ulihudhuria?
There is a what we call prayerlessness.
Ni kutoomba.
Because you cannot convince us that you are not available on Monday.
Hauwezi kutushawishi ya kwamba hukupatikana Jumatatu, Jumanne, hata Jumatano na hata Alhamisi
You are not available on Tuesday. You are not available on Wednesday. You are not available on Thursday. You are not available on Friday.
na Ijumaa.
How busy are you? Are you busy than God?
Na we una kazi mingi sana.
Tell your neighbor, don't be busy more than busy than God.
Mwambie usiwe na kazi mingi kumshinda Mungu.
All the fellowship, all our prayers, all our fellowship, we normally conduct them during the evening.
Huwa tunafanya mashirika zetu zote jioni.
Uliza tu jirani, umehudhuria hata moja?
Have you attended a single one?
Hata masaa. Yesu, unajua, Jesus Christ is so much concerned with only 1 hour.
Yesu ananena kuhusu saa moja.
When he took three of his disciples to the mountain, whereby we normally refer it as the mountain of transfiguration.
Akachukua wanafunzi wake watatu, akaenda nao mlimani, mlima ambapo alibadilishwa.
He took John, James and Peter.
Akamchukua Yohana, Yakobo na Petero.
When he took them over to that mountain,
Alipoenda nao mlimani,
he took them to the Garden of Gethsemane.
akawapeleka kwenye shamba la Gethsemane.
When he realized that his time to be crucified was drawing near.
Alipogundua wakati wake wa kusulubishwa ulikaribia,
So he took some of the most trusted friends, because Jesus Christ had 12 disciples.
akachukua marafiki walioaminika. Alikuwa na wanafunzi 12, lakini miongoni Hao
But among the 12, He just picked, had picked three, which he made what we call the inner circle.
akawachukua watatu Aliowafanya wa karibu sana, wale ambao alikuwa anategemea,
People whom he counted on. And he referred to them as his pillars.
akawaita ambao ni nguzo zake,
That was John, James, and even Peter.
Yakobo, Yohana na Petero.
These were men and women. These were apostles who used to go an extra mile.
Walikuwa ni mitume ambao walikuwa wanajitoa zaidi.
Their love to Jesus was extra.
Upendo wao kwa Yesu ulikuwa zaidi.
Their commitment and their devotion to Jesus was extra.
Hali ya kujitoa kwa Yesu ilikuwa zaidi.
They used to go out of their way to ensure that Jesus Christ was safe.
Alikuwa anaenda zaidi kuhakikisha Yesu alikuwa salama.
And so he thought bringing them to the Garden of Gethsemane so that they can pray, they can stand with him during the triest or the hardest moment in life.
Akawaleta kwenye shamba la Getsemane ili waweze kusimama naye wakati wake wa kujaribiwa sana.
But when he took them there, the Bible says that he told them, pray so that we may not enter into temptation.
Lakini aliwapeleka pale, akawaambia na muombe msiingie kwa majaribu.
And the Bible says that he took some 3 or 4 steps and he went ahead of them
Biblia inasema ya kwamba akaenda hatua 4 mbele. Hauwezi kuishi kama uliza jirani yako, mweze kutii mwito wa Mungu.
to the calling of God. As a result, we have seen that as a result, his word is disobedience.
Unapopendelea mambo yako mwenyewe, ni kukataa kutii.
Listen to this. Disobedience does not look always like rebellion.
Kukataa haikai kama ni ukaidi kila wakati.
Sometimes
Wakati mwingine
it looks like delay,
inaonekana ni kama jambo limekawia, ama kusitiza, ama kutoa vijisababu.
hesitation, or excuses. Vijisababu, excuses.
Unatoa vijisababu.
Bwana atukuzwe sana. You see, Jonah quenched the fire of God through disobedience.
Yona alizima moto wa Mungu kwa kutotii.
The Bible says in the book of Jonah chapter 1 verse 1 and 3.
Yona mlango wa kwanza mstari wa 3.
Jonah chapter 1 verse 2 and 3, sorry. Jonah chapter 1 verse 2 and 3.
Yona mlango wa kwanza mstari wa pili.
That God called his prophet Jonah.
Bwana aliita nabii wake Yona.
He told them, go to the great city of Nineveh. He went down to Joppa where he found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed to Tarshish to flee from the Lord. So Jonah quenched the fire by running from Nineveh.
Yona alizima moto kwa kukimbilia Nineve.
But the moment he obeyed, the fire of revival broke out in the whole city of Nineveh.
Lakini wakati alitii, moto wa ufufuo ukaweza kuwaka mji wote,
As you can see in the book of Jonah chapter 3 verse 6 to 10, the moment he heeded to the calling of God, the Bible says that the revival
kama vile tutakavyoona. Wakati alitii mwito wa Mungu, Biblia inasema ufufuo ukaja mji wote wa Nineve.
came in the city of Nineveh. And that is what God is going to do.
Na hayo ndio Mungu atatenda.
When Jonah's warning reached the king of Nineveh, he rose from his throne. He took off his royal robes, covered himself with sackcloth, and sat down in the dust. Tuendelee. Verse 7 inasema aje? This is the proclamation he issued in the Nineveh by the decree of the king and his no violence. Verse 9. Who knows? Tell your neighbor who knows.
Nani ajuae?
This is the outcome of revival. Who knows?
Haya ni matokeo ya ufufuo.
God may yet relent and with compassion turn from his fierce anger so that we will not perish.
Hasira na kelele na matukano yaondoke.
I'm saying this, that that bitterness is a spiritual fire extinguisher.
Ghadhabu ni jambo ambalo huzima moto wa kiroho.
You cannot carry the fire of God.
Hauwezi beba moto wa Mungu
Tell your neighbor, and also carry some grudges.
na ubebe hata hali ya kutaka kulipiza kisasi.
You cannot carry the fire of God.
Huwezi beba moto wa Mungu
Then at the same time you are carrying some grudges.
na bado unataka kulipiza kisasi.
We uturaga ugaga wikirite njata guoko ithario ihutio. Ni ahutie ringi ni akunyona.
Every time you are very ready for violence.
Uturaga wikirite guoko ugu. Unajua tulipokuwa vijana tulikuwa tunaweka vitu hapa.
Every time you are ready for violence. Ukaugatharia njata.
Najua njata ilikuwa tunaweka kitu kwanza tukifunga shule.
Yes.
Tulikuwa tunaweka kitu hapa. Na unaweka hivi na unaenda hivi, mtu aguze aagushe kidogo.
Dharia.
Atakayeguza Unaanzana na yeye na magumi.
You want to confront them.
You are carrying some grudges.
Unataka kulipiza kisasi.
Tell your neighbor you cannot carry grudges with you.
Ambia jirani yako huwezi kutaka kulipiza kisasi na uwe na moto wa Roho Mtakatifu.
Then you sustain the fire of the Holy Spirit. You cannot. That is something that is impossible.
Haiwezekani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Revival dies in an atmosphere of offense.
Ufufuo hufa katika mazingira ya kukasirika.
And anointed worship dies when bitterness reigns.
Na hata ibada ambayo ina upako hufa wakati makasiriko huingia.
Unity and love are the fuel of the spirit flame.
Umoja na hata upendo ni mafuta ya miala ya moto.
If you want to keep the fire burning,
Unataka kuendeleza moto kuwaka,
you have to ensure that you take care of the grudges.
lazima uhakikishe ya kwamba wewe hauna kulipiza kisasi.
Angalia jirani yako mwambie no uturaga muigire njata athari akuhutie.
I say, who is that person that you are waiting?
Hata unapita karibu naye akuongeleshe.
No, kama ikihanini.
Usikie vile atakusalimia, usikie vile atakuambia. Wewe tiga ulimo, ndutige ulimo.
Stop that.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
Unajua sometimes we don't know ya kwamba the keeping or the fire of the Holy Spirit kuwaka sio shida.
It is not a problem to retain the fire of the Spirit.
But we need to take care of the enemies of that fire.
Lakini inatupasa tuweze kulinda maadui wa moto.
Na tumesema ya kwamba leo the greatest enemy is your flesh.
Adui wa kwanza ni mwili wetu.
Tell your neighbor, forgiveness is not a feeling.
Ambia jirani yako, kusameheana sio jambo la kuhisi.
It is a decision to release.
Ni uamuzi ambao unafanya.
It is not just a feeling.
Sio jambo la kuhisi tu.
Ati nikusamehe ama nikose.
I mean, do I or not?
Do I?
Do I or not?
Do I?
No, no.
It is a decision I have.
Ni uamuzi ambao unaamua.
The Bible says in the book of Colossians that we should forgive just like Christ forgave us.
Wakolosai, inatupasa kusameheana kama vile Kristo alitusamehe.
The condition of forgiveness is attached on the cross.
Na jambo la kusameheana iko pale msalabani.
It is attached here.
Iko msalabani.
As Jesus Christ forgave, you must forgive.
Kama Kristo alitusamehe, ni lazima usameheane.
With the same forgiveness you received from the cross, you have to minister forgiveness to others.
Msamaha ulioupokea pale msalabani, ni lazima uweze kueneza msamaha kwa watu wengine, kwa sababu ulisamehewa.
Kwa sababu ulisamehewa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Another extinguisher is the fear of man.
Jambo la lingine ambalo huzima moto
The fear of man is like a blanket of approval addiction.
ni hofu ya wanadamu, ni kama uraibu.
When I read the fire here, we had a blanket.
Wakati niliwasha moto hapa, tulikuwa na kitambaa,
And through covering that fire with that blanket, that fire went off.
na nilipowekelea blanketi hapo moto ukazima.
We are saying that the fear of man is the blanket of approval addiction.
Hofu ya mwanadamu ni uraibu.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
You want to be approved always.
Unataka kila wakati kupitishwa.
Yaani unataka utambulike.
You want to be recognized.
Usipotambulika wewe unasema hata hawanitabui, nitaenda, nitafanya.
If you are not recognized, you start giving threats.
Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo na ili tuachane na hofu ya mtu, tuwe na hofu ya Mungu.
We need only to have the fear of God.
Proverbs 29 verse 25, the Bible says, the fear of man brings a snare.
Methali 29. Hofu ya mwanadamu huleta mtego.
Yeah, it is a snare.
Ni mtego.
Kama unaogopa watu watakuonaje, watasemaje, hautahudumia Mungu.
If you fear what people will say, you cannot serve God.
The fear of what people will say will keep you off from the ministry.
Hofu ya watu watasema nini itakuondoa kwenye huduma.
Will keep you off from God's service.
Itakuondoa kwa huduma ya Mungu.
Stop, tell your neighbor, stop fearing men.
Ambia jirani yako, wacha hofu ya wanadamu na uanze kumhofu Mungu.
And you start fearing God. Because the fear of God is the beginning of knowledge.
Hofu ya Mungu huleta maarifa, lakini unapoogopa wanadamu ni mtego.
But the fear of men is a snare. It has made so many people not to give themselves in God's service.
Imefanya watu wengi wasiweze kujitoa mhanga kwa Mungu.
It have hindered so many.
Imezuia watu wengi.
The moment you heard what they said about you, the moment you heard what they talked, they talked behind your back.
Wakati ulisikia walinena nini kukuhusu, uliposikia walionena nyuma yako, ni vyema kukumbuka
And it is good to always to remember that whoever is gossiping after you, he is behind you.
anaye kunena yeye ako nyuma yako.
Gossip is somebody talking behind you.
Wakati mtu ananena akiwa nyuma yako,
Just tell your neighbor, focus on the things that are ahead of you.
tazama kwa mambo yaliyo mbele.
Gossipers are always behind.
Wanaokunena wako nyuma yako, usiwaruhusu wakurudishe nyuma katika kujitoa kwa huduma kwa Mungu.
Don't allow them to pull you back in giving your full service to God. Be committed, not half-heartedly, but full.
Jitoe muhanga, jitoe muhanga kwa Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
When we care more about Pleasing people than pleasing God,
Wakati tunaangalia sana watu, tunafanya nini?
we quench the fire of the Holy Spirit.
Tunazima moto wa Mungu.
We become afraid to speak boldly.
Hata tunaogopa kunena kwa ujasiri.
We are afraid to be seen too spiritual.
Hata tunaogopa kuonekana sisi ni wa kiroho sana.
Ati hata kupiga magoti, nitapiga magoti watu waseme nini?
What will people say when I kneel down?
Nitaabudu niiname mbele za Mungu watu waseme niko na mashida.
As I worship, what will people say? They will say I have so many problems.
Ni mashida inafanya niiname.
Problems are making me to kneel down.
Wacha waseme ama wakatae.
Let them say whether they say or not.
Mariamu aliabudu.
Miriam worshipped.
She took the alabaster bottle, the most expensive perfume, which was worth a laborer 1 year age, 1 year salary.
Aliweza kuchukua ile chupa ya mafuta ambayo ilikuwa mafuta ya bei kali sana. Ilikuwa ni ajira ya mwaka mzima.
Bible says that when she came under the feet of Jesus, she broke the alabaster bottle.
Alipokuja kwenye mguu ya Yesu, akavunja ile chupa, akaanza kumpaka Yesu kwa kutumia mafuta
Then she started anointing the feet of Jesus and using her own hair.
na hata kutumia nywele yake, akaanza kupanguza mafuta ambayo yalikuwa yanatiririka.
She started wiping the oil that was dripping down. And when Judas saw it, together with the rest of the disciples, they exclaimed and they said, "What a waste!"
Wakati Yuda aliona pamoja na wanafunzi wengine, wakaanza kulalamika na wakasema, hiyo mafuta ni kupoteza.
Until Jesus Christ came into her defense.
Hata Kristo alipokuja kuwalinda akasema haya.
And he said this, because Judas' concern was the poor.
Hoja ya Yuda ilikuwa wale maskini.
The oil in the alabaster bottle was supposed to be sold in order for us to give aid to those poor.
Mafuta iliyokuwa kwa hiyo chupa yalifaa kuuzwa ili msaada upeanwe kwa maskini.
Jesus Christ came into the defense of Mary.
Kristo akaja akalinda yule mama na akasema,
And he said, "The poorer people,
wale maskini mtakuwa nao kila wakati, lakini mimi mko nami wakati huu tu.
you are with them always. But me, you are only with me now. You are only with me."
Mko nami wakati huu tu.
We need to be committed to our Savior.
Yatupasa tujitoe kwa Mwokozi wetu
Just like he committed himself on the cross.
kama vile alijitoa pale msalabani.
Tunasema kujitoa kama mshumaa.
He gave himself like a candle.
Giving yourself like a candle.
Unajitoa kama mshumaa.
When you lit a candle from the top, it burns and it burns and burns until all the wax melt.
Unapowasha kama mshumaa kutoka juu, huchomeka hata ukiteremka hadi wakati mshumaa unachomeka wote.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
That is how the level of our commitment should be.
Tunafaa kujitoa hivyo.
Angalia jirani yako mwambie jitolee kama mshumaa.
We need to give ourselves like a candle
When it comes to serving Christ, don't have any reservation.
as we serve Christ.
Don't have any reservation.
Usibakishe chochote.
When it comes to praising God, just praise like David did until his wife amwĩtire mũgũrũki.
Unapokuja kumsifu, msifu kama Daudi hadi mke wake akamuita mtu aliyepagawa.
Etwo mũgũrũki ũgĩtungatĩra Ngai.
Wacha uite mtu aliyepagawa ukitumikia Mungu.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
Amen. So I'm saying that the fire of the Holy Spirit, the fire of the altar should be kept burning in the name of Jesus.
Amen. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa madhabahu uendelee kuwaka.
Another one is neglected prayer.
Jambo la pili ni kuachilia maombi.
It is the ash of neglect. We call it the ash of neglect.
Ni jivu la kuachilia.
Leviticus chapter 6 verse 12 to 13, this is what the Bible says.
Walawi 6 mstari wa 12.
That the fire of the altar shall be kept burning.
Moto wa madhabahu utaendelezwa kuwaka na usizimike.
It must not go out. Praise the name of the living God.
Hallelujah.
But after the fire has light up,
Lakini baada ya moto kuwaka,
the byproduct of that fire is ash.
matokeo ya huo moto ni jivu.
Ash is not supposed to be where the fire is.
Jivu haifai kuwa mahali moto uko.
If the ash is on the fire, it will put the fire off.
Kama jivu iko pale moto uliopo, utazima moto.
And one of the responsibility of the priest was to ensure that all the ashes from where the fire was was removed.
Na jukumu la kwanza la kuhani ilikuwa ni kuondoa jivu mahali moto ulikuwa. Ilikuwa ni kuondoa.
Tell your neighbor, remove all the ashes.
Ambia jirani, ondoa jivu yote.
Ashes is the unnecessary product.
Majivu ni matokeo ambayo hayapendeki.
Tell your neighbor, we kazi ya mchanga, yani hatuna haja na majivu, tuko na haja na moto katika jina la Yesu.
We do not need the ash, we just need the fire.
Na ili moto uwake lazima uondolewe majivu.
You need to get rid of the ash.
The altar of prayer. The altar of prayer is where the fire lives.
Hali ya maombi ni mahali moto uliopo.
If you neglect it, you will find soon yourself operating in ashes.
Ukiachilia utajipata unafanya kazi kwa majivu.
Prayerless believers are powerless believers.
Waumini wasioomba ni waumini wasio na nguvu.
Prayerless church are cold and lifeless shells.
Kanisa ambalo haliombi linaitwa,
You know shells?
Ni kitu ambayo tunaweza kuangalia. Ukienda Mombasa huko kwa bahari utakuta you collect several shells.
Utapata katika bahari you have shells.
But you are not supposed to carry them. Ukionekana na watu wa marine utashikwa.
Haufai kubeba.
Because everything you find on the ocean belongs to the marine. Na iko there is a ministry ambayo inalinda the marine.
Kuna huduma ambayo inalinda mambo yaliyo pale.
So the shell ambao watu unaona watu wengi wameweka hazikuwa hivyo.
Hizo shells, they were not that way.
There was a snail inside.
Kulikuwa na konokono ndani.
And when that snail died, then it left the shell.
Na wakati huyo mnyama alikufa, akaacha shell.
It left the shell. Or it was eaten by a crab.
Akaacha shell. Ama ikaliwa.
It left the shell.
Ama ikaliwa.
After it left the shell, now you will have a shell of a snail, but the snail is not inside.
Na baada ya kuacha, hivyo ndivyo shell ya konokono, lakini hayuko ndani.
Tell your neighbor, don't be an empty shell.
Mwambie asiwe an empty shell.
Atukuzwe sana.
Hallelujah.
Unajua shell hata tunaiweka kwa nyumba, unaweka hapa kwa wall unit yako hapa juu. Maana inavutia.
It is attractive.
But that was not the original plan of God.
Lakini huo sio kwa mpango wa Mungu.
There was a snail that survived, that was supposed to live longer.
Kulikuwa na mnyama ndani ambaye alifaa kuishi zaidi,
But its life was terminated
lakini maisha yake akafika mwisho kwa mtu ama na jambo fulani.
by somebody or by something. Tell your neighbor, neighbor, where there is no wood, there is no fire.
Ambia jirani yako, mahali hakuna moto, wakati hakuna moto, hakuna maombi, hakuna nguvu.
Where there is no prayer, there is no power. Don't let your altar go cold.
Usifanye madhabahu yako yawe baridi.
In the name. And lastly is grieving the Holy Spirit.
Na jambo la mwisho ni kuhuzunisha Roho Mtakatifu.
That is the fatal blow. Grieving, grieving. Ephesians chapter 4 verse that says, do not grieve the Holy Spirit.
Msihuzunishe Roho Mtakatifu.
What does grieving mean? Grieving means causing pain or sorrow.
Kuhuzunisha ni kuleta hasira.
When the Spirit is constantly resisted, ignored, dishonored, the fire goes out.
Unapopuuza na kukosa kuheshimu Roho Mtakatifu, moto huzimika.
Don't mock the spiritual gifts.
Usiweze kupuuza vipawa vya Roho.
Kuna watu ambao wana mock the spiritual gift. Now,
Kuna watu hupuuza vipawa vya Roho.
mtu ameanza kuiba hata hajaweza kujua ki A iko wapi, F iko wapi, na mnamwambia anaiba kama chura. Unaua kipawa ndani yake. Kai, wewe hata hataki ura. Unaimba aje? Yani you are killing that gift in him.
Unaua vipawa ndani ya watu.
Everybody started somewhere.
Kila mtu alianza mahali.
The baby started by crawling.
Mtoto alianza kwa kuzungumza.
Before the baby stood and walked, the baby started somewhere.
Kabla atembee, alianza mahali.
Tell your neighbor there is a starter. There is a starting point.
Kuna mahali kwa kuanza.
Sizime moto wa mtu amejaribu kuwasha unamwambia leo ulisimama kwa mlango sana hivi kama kikingi hata. Yaani wacha kuua vipawa.
Don't kill the gifts in men.
Tell your neighbor, be an encourager, not a killer.
Mwambie awe atie wengine nguvu, asiue.
Don't quench the fire of the Holy Spirit.
Usizime roho wa moto wa Roho.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
I feel like preaching and preaching because I am on fire in the name of Jesus.
Ninahisi kwamba nitaendelea kuhubiri, lakini wacha nifike mwisho ili tuendelee kwa ibada ya pili.
But let me stop there in order for us to continue in the second service. Let us be upstanding in the presence of the Lord.
Tusimame uweponi mwa Bwana.
I have been speaking about fire extinguisher.
Nimekuwa nikinena vizima moto, kwa sababu mahali kuna moto
Because where there is fire, ensure you keep off the enemy of that fire. And you keep off the enemy, you fight the enemy of that fire.
lazima uweke kando maadui wa moto, upinge maadui wa moto.
If you don't fight the enemy of the fire, there will be no fire.
Kama utapinga maadui wa moto, hakutakuwa na moto.
Finally, the fire will go out.
Mwishowe moto utazimika.
May God help you and I that we may fight all the enemies of the fire of God in us.
Bwana atusaidie tupinge maadui wote wa moto kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Just go before the presence of the Lord, because God has brought us here for a purpose.
Enda mbele za Bwana, kwa sababu Bwana ametuleta hapa na kusudi.
As we climax the revival, we should keep the fire of the Holy Spirit burning.
Tunapomalizia ufufuo, yatupasa kuendeleza moto wa Roho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. No matter what has been happening over your life, keep the fire burning.
Haijalishi amekuwa akitendeka yapi, endeleza moto wa Roho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Keep the fire burning.
Endeleza moto, endeleza bidii, uendelee kuwa na bidii
Keep the zeal. Continue having the passion to serve and even to minister before God.
kutumikia hata kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ukifanya hayo Bwana atakuinua.
Because by so doing, God is going to elevate you to the next level. There is always the next level.
Kuna viwango vingine
God will never take you to the next level if you have not been faithful where you are.
Bwana hawezi kupeleka viwango vingine kama hujaaminika mahali ulipo.
In the name of Jesus, lift up your hand before the presence of the Lord.
Kwa jina la Yesu, inua sauti yako mbele za
Tell him, Lord, I am here as your son or your daughter.
mwambie, niko hapa Bwana, ndiye Kupinga ya vizima moto zote katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Help me to fight all the fire extinguisher in my life. In the name of Jesus, whatever you have tolerated will become a threat, will become a fire extinguisher.
Kile ambacho umekubalisha ama kimekuwa ni hatari, kitakuwa ni hatari.
Don't tolerate things that are not supposed to be tolerated.
Usiruhusu mambo ambayo hufai kuyaruhusu, na usiruhusu mambo ya kimwili.
Fight off the flesh. Silence all the voices, all the unnecessary voices.
Nyamazishe kila mbaya, kila mbaya na sauti zote kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, keep the fire burning.
Endeleza moto, endeleza moto, moto wa Roho Mtakatifu uendelee kudhihirika maishani, dhihirisha katika maisha yetu.
Fire come down. Fire of the Holy Spirit. Continue manifesting upon our life. Come down over our men and women. We need you more than ever. We need your touch.
Tunakuhitaji. We need you.
We need your touch. We need your friend.
Yes, Lord. Yes.
In the mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Come down, Holy Spirit.
Yes.
Shikaramakotoroboyanta.
Worship you.
Lord, we worship you, we honor you.